Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii ambayo ametupa leo, ikiwa ni siku yetu ya pili ya semina ambayo tulianza tangia siku ya tarehe 19. Bwana Yesu apewe sifa. Na leo tunamshukuru Mungu, ni siku nyingine, ni semina yetu ya pili. Nipende kuwakaribisha ndugu wote ambao mnaendelea kufuatilia mafundisho ambayo siku kwa siku Mungu anapotupa ujumbe tumekuwa tukiachilia kupitia chaneli hii. Ninakukaribisha mahali popote unaponisikiliza, tuende sambamba ili tuweze kujua ni kitu gani Mungu ambacho amekikusudia ili tuweze kukipokea siku hii ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Tuombe. Mungu wetu, asante. Ushukuriwe, uhimidiwe. Jina lako ni kuu sana. Mamlaka yako ni kuu sana. Umetukuka mno. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Ninakukaribisha mahali hapa kwenye hii ibada. Nyosha mkono wako utuhudumie jinsi upendezavyo peke yako, jinsi unavyotaka huduma itembee. Tembea pamoja nasi. Na mpinga adui atakayeharibu jambo lolote kwenye hii ibada. Na watoto wako wanaonifuatilia mahali popote, Mungu ungana pamoja nao kwa uweza wako, ukiwaandaa vyema kuweza kusikia. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen. Basi nianze kwa kuzungumza mambo machache ambayo tuliweza kuiangalia kwenye ile siku yetu ya kwanza. Wale ambao walifuatilia kile kipande cha siku ya kwanza wanaweza wakaelewa mahali wapi tulipotoka na tunaenda wapi kwa siku hii ya leo. Lakini kama we ni mara yako ya kwanza ndo unafungua, ndo umekutana na hii video, basi hii ni semina siku ya pili. Na somo ambalo tulikuwa nalo, kama unaandika, pata nafasi ya kuandika kichwa cha somo, tulienda na kichwa hiki: UDHIHIRISHO wa nguvu za Mungu. UDHIHIRISHO wa nguvu za Mungu. Na tuliweza kuangalia kwa namna ya kuingia ndani kidogo ili tuweze kuelewa upana wa kichwa hiki ambacho tunatembea nacho ndani ya hizi siku nne tulizonazo za semina. Tuliingia ndani tukaangalia maana ya neno udhihirisho. Tukaangalia nguvu za Mungu ni kitu cha namna gani. Na tukagundua kwamba udhihirisho, kwa maneno mengine ili uelewe kwa urahisi, tulizungumza kwa habari ya kuonekana wazi. Kwamba mtu anaposema udhihirisho maana yake ni kuonekana wazi. Lakini tulisema ni kufunuliwa kwa kitu kilichofichwa, lakini ni kuthibitishwa kwa jambo ambalo pengine lilikuwa bado halijathibitishwa. Linapodhihirishwa linathibitishwa, lakini linapodhihirishwa linafunuliwa, linapodhihirishwa linaonekana kwa uwazi. Nguvu za Mungu au neno nguvu linaenda moja kwa moja kwenye uwezo, linaenda kwenye mamlaka, linaenda kwenye utendaji. Kwa tunapozungumza kwa habari ya nguvu za Mungu, tunazungumza kwa habari ya uwezo au tunazungumza kwa habari ya utendaji wa Mungu mwenyewe, au tunazungumza kwa habari ya mamlaka ya Mungu mwenyewe. Na kwa wale ambao ni wasomaji wa Biblia wanaweza kugundua, unapojifunza kwa habari ya hili neno Mungu, utagundua ni sifa ambayo inampa au inatupa sisi kutujulisha ya kwamba tunayemwabudu ana uwezo wa namna gani. Unaposema Mungu sio jina, Mungu ni sifa. Kwa nguvu za Mungu tunatengeneza mamlaka, tunatengeneza uwezo, tunatengeneza utendaji wa huyu anayesifiwa kwamba ni Mungu. Maana yake ni nini? Unaposema Mungu unazungumza kwa habari ya muumbaji. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa kwanza inazungumza kwamba hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Mungu anayesemwa hapa ni yule ambaye anapewa sifa ya kiumbaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaposema udhihirisho wa nguvu za Mungu, tunazungumza kwa habari ya kuonekana wazi kwa ule uwezo wa huyu ambaye ana sifa ya kuitwa Mungu. Tunazungumza kwa habari ya kuonekana wazi kwa huyu anayepewa sifa ya kwamba ni Mungu, kwamba ni muumbaji. Ana uwezo kiasi gani? Ana nguvu au ana mamlaka kiasi gani? Ana utendaji kazi wa namna gani, wa viwango gani, katika ngazi zipi. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa namna hiyo tulizungumza kwamba huo udhihirisho upo katika mambo yaliyofichika, lakini pia hizo nguvu au hizo mamlaka na huo utendaji upo sana juu ya mambo ambayo hayawezekani kwa wanadamu, kwa sababu kuna mambo mengine wanadamu wanayaweza wakayafanya kwa uwezo ambao Mungu ameweka ndani yao wa kiakili na kiutashi, lakini kuna mambo mengine akili zao na utashi ambao Mungu ameweka hawawezi. Hapo ndipo ambapo udhihirisho unaanzia, nguvu za Mungu zinaanzia, mamlaka yake yanaonekana na utendaji wake unaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tulizungumza vitu vya namna hiyo. Mstari ambao tulisimamia, tuliangalia kile kitabu cha Kutoka. Kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 4 na ule mstari wa 8. Leo tutaenda na ule wa 9. Kwa tutasoma ile sura ya 4, 8 na 9. Biblia inaandika hivi, kitabu kile cha Kutoka 8 mpaka 4, 8 mpaka 9. Biblia inasema, basi itakuwa wasiposadiki wala kusikiliza sauti ya ishara ya kwanza, watasikiliza sauti ya ishara ya pili. Kisha itakuwa wasipoamini hata ishara hizo mbili, wala kuisikiliza sauti yako, basi yatoae maji ya mtoni uyamwage juu ya nchi kavu, na yale maji uyatoayo mtoni yatakuwa damu juu ya nchi kavu. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni neno ambalo tulianza nalo, tulifungua semina yetu kwa kuanza na hili somo, na nilisema ya kwamba hili ni somo, ni neno ambalo tutatembea nalo kuanzia semina tumeanza na mpaka tutakapomaliza siku ile ya 4. Msisitizo mkubwa ambao ulikuwepo kwenye hili neno, ikumbukwe tulizungumza kwa habari ya mtu ambaye anaitwa Musa. Tulizungumza kwa habari ya habari za huyu Musa, kwamba huyu Musa alikuwa ni mtu ambaye aliitwa na Mungu na aliishi ulimwenguni hapa. Alikuwa ni mtu ambaye ameitwa na Mungu kuifanya kazi ya kuhakikisha wana wa Yakobo, wana wa Israeli wanatoka kule Misri, wanaachana na mateso ya kule walikokuwa wanateswa, wanahamishwa na kupelekwa sehemu nyingine ambayo kuna maziwa na kuna asali na maziwa. Nchi ile ambayo Mungu alitabiri ya kwamba watafika huko, nchi ya Kanani. Na kwa sababu hiyo tuliangalia kwamba yalijitokeza mambo mengi ile sura ya 4, sura ya 3 yalitokeza mambo mengi ambayo Musa yalimpa nafasi ya kujaribu kuzungumza na Mungu na kubishana naye kwenye mambo kadha wa kadha. Mungu alivyokuwa akimuita na akimpa kazi ya kufanya, naye alikuwa anajaribu kujitetea na jinsi ambavyo maisha yake yalikuwa na jinsi alivyokuwa anasema hawezi akaongea mbele za watu. Lakini mwisho wa siku ikafika hatua akakubali wito. Bwana Yesu asifiwe. Lakini walikokuwa katikati ya mchakato wa kukubaliana ili aweze kuifanya kazi, ndipo hapa Musa anaanza kuuliza juu ya watu wale wasipoweza kumwamini, na akatafuta kila aina ya ishara na kila namna ya uwezo wa Mungu, kila namna ya mamlaka ya Mungu, kila namna ya utendaji kazi wa Mungu ambao alitamani Mungu atakapojidhihirisha kwenye maisha ya kwake kwa kiwango kile alichokuwa anakitafuta. Aliamini ya kwamba akiondoka na hiyo namna ya udhihirisho ambao Mungu amejidhihirisha, akiwaambia watu pengine wanaweza wakaelewa. Kwa akatafuta kila namna Mungu ajidhihirishe na akaende akawaambia watu wake. Ndio hapa sasa tunazungumza kwamba Mungu akawa anamwambia kwamba basi itakuwa wasipokusikiliza, basi itakuwa wasiposadiki wala kusikiliza sauti ya ishara ya kwanza, watasikiliza sauti ya ishara ya pili. Manake kuna ishara ya kwanza ambayo alimpa, akamwambia hiyo fimbo ulionayo itupe chini. Akaitupa ikageuka ikawa nyoka. Baadaye ikageuka tena ikawa fimbo ya kawaida. Akaichukua Musa akaendelea na maisha mengine. Lakini bado Musa akawa na wasiwasi. Baadaye Mungu akamwambia juu ya mkono wake, auweke kifuani, utazame mkono. Kutazama akaona mkono una ukoma. Amepata ugonjwa ghafla wakati alikuwa ni mtu ambaye hana ugonjwa. Baadaye Mungu akafanya miujiza ya kwake, uwezo wake akauonyesha, mkono ukapona pale pale. Bado Musa akawa hana imani, anasema inakuweje watu, inawezekana bado wanaweza wasiniamini katika jambo hili. Ndio Mungu anamwambia wasipokuamini katika hizi ishara mbili na wala kukusikiliza juu ya maneno utakayowaambia, maana alimwambia mimi ni niko ambaye niko. Wasipokuamini pia Cheki ishara hiyo nyingine inayokuja. Utachukua maji, akamwambia utaenda kuchota maji. Utachukua maji utayamwaga. Pale utakapoyamwaga yale maji yatageuka kuwa damu. Na kwa sababu ya ishara hiyo watakuamini. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukauliza kwa nini watamwamini? Biblia inaandika inasema Mungu anazungumza mara moja, naam mara mbili kama mtu hajatekeleza ile sauti ya kwanza. Kwa Mungu alizungumza naye akijua kwamba kwa hizi ishara mbili inatosha kwake kusikilizwa. Lakini kwa sababu ya hofu ya Musa akamwongezea na kitu cha tatu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tuliangalia hiyo siku ya kwanza, tukaenda tukaangalia na pointi ya kwanza kwenye mambo ambayo ni siri kubwa ambazo zimejificha kwa mwanadamu ambaye anatafuta udhihirisho wa nguvu za Mungu. Kwamba kila mtu anatafuta Mungu adhihirike kwenye maisha yake. Inawezekana hata wewe unayenifuatilia, unayenisikiliza, yako mazingira ambayo unatafuta Mungu ajidhihirishe kwenye huduma yako. Unatafuta Mungu ajidhihirishe kwenye eneo la ofisi unapofanya kazi. Unatafuta Mungu ajidhihirishe kwenye kazi hiyo unaoifanya, au ni kwenye familia yako. Unatafuta Mungu ajidhihirishe ni mahali popote, ni kwenye ukoo. Unatafuta Mungu kwenye kabila lako. Unatafuta Mungu ajidhihirishe. Inawezekana ziko mila ambazo zinakurudisha nyuma, unatafuta Mungu ajidhihirishe. Cheki kinachotokea. Musa alitafuta ishara mbalimbali ambazo kwa hizo Mungu angalau anaweza akajionyesha kwenye maisha yake kwamba kweli Mungu yupo. Na ndio maana hata maisha ya siku hizi watu wengi wanatafuta sana ishara na wanapenda sana ishara. Mahali popote ambapo wanaona kuna ishara nyingi, miujiza nyingi mingi, wanakimbilia hilo eneo kwa sababu wanaona kuna ishara. Wanajua hapa kuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa. Kwa hiyo nini nataka kusema ni kwamba kwenye udhihirisho wa nguvu za Mungu tuliangalia siri zilizoko ndani ambazo zinaweza zikatusaidia Mungu ajidhihirishe kwa uharaka kwenye maisha ya kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Siri ya kwanza ambayo tuliangalia au ni mbinu ya kwanza ambayo tuliangalia, tulisema ili Mungu ajidhihirishe kwenye maisha yako ni lazima uwe mtu wa kumtafuta Mungu sana. Maana yake siri hapo ni kumtafuta Mungu. Mtafute Mungu, Mungu naye atajidhihirisha. Sasa ziko njia nyingi ambazo unaweza ukazitumia kwenye kumtafuta Mungu. Unaweza ukamtafuta Mungu kwa maombi. Unakaa, unatenga muda, unaomba, unamtafuta Mungu. Unaweza ukamtafuta Mungu kwa kusoma neno, unasoma neno, unamtafuta Mungu. Unaweza ukamtafuta Mungu kwa kufunga, unamtafuta Mungu. Unamtafuta Mungu kwa kutenga muda ili utafakari, unamtafuta Mungu. Kwa hiyo ziko aina au ziko namna mbalimbali ambazo zimefungwa kwenye eneo la kumtafuta Mungu. Unaweza ukamtafuta Mungu hata kwa kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Unatafuta Mungu ili Mungu ajidhihirishe, na Mungu anajidhihirisha kwenye maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo ambalo sasa leo tutaenda kujifunza jambo la pili, kwa sababu hilo lilikuwa jambo la kwanza. Tuliangalia na mifano mingi ambayo iliweza kutuonyesha jinsi ambavyo mtu anaweza kumtafuta Mungu na Mungu akajidhihirisha. Lakini leo tuangalie jambo la pili. Jambo la pili ambalo ni mbinu mojawapo ya ajabu sana ambayo natamani hata leo uweze kuisikia. Ni siri ya ajabu sana ambayo natamani hata leo uweze kuisikia. Ni hii. Kama unaandika, andika. Toba na msamaha. Narudia, toba na msamaha. Ili Mungu ajidhihirishe kwenye maisha ya kwako. Ili Mungu ajidhihirishe kwenye maisha ya kwako, ni lazima kwenye maisha ulio nayo tafuta mazingira ya kuwa mtu wa toba na msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta mazingira ya kuwa mtu wa toba na msamaha. Kwa nini? Kwa sababu maisha ya toba na msamaha yanafungua mlango kwenye maisha yako ya Mungu kujidhihirisha. Na si tu kwamba yanafungua mlango, lakini yanaenda kuchokoza lango. Kwa sababu ili Mungu ajidhihirishe kwenye maisha yako, uwe na hakika kuna mahali lango limefunguliwa. Kwa sababu huku duniani tunakoishi kuna malango. Na maandiko yanazungumza kwa habari ya aina mbalimbali ya malango ya kiroho ambayo wanadamu wanapaswa kuyajua ili kuweza kuyakabili maisha ulimwenguni. Kwa sababu Biblia inaandika, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu tunayemwamini ameushinda ulimwengu.
Unaweza ukauliza ni kwa namna gani ambavyo tunaweza tukaushinda ulimwengu? Ni pamoja na kuzijua mbinu za Mungu kujidhihirisha kwenye maisha yako. Kama ninavyofundisha siku ya leo kwamba ni jambo la ajabu ambalo Mungu anatufunulia kwenye semina siku hii ya pili mwaka huu 2026, kwamba lazima watu wajue ya kwamba toba na msamaha ni mbinu ya ajabu ambayo inaweza ikaachilia, ikafungua malango ya Mungu kujidhihirisha. Unaweza ukasema labda lango la namna gani linaweza likafunguliwa ili Mungu ajidhihirishe. Leo nitazungumza lango moja tu, lango la nyakati. Mungu anafungua lango la nyakati kwenye maisha ya mtu pale mtu anapokuwa mwenye kuishi maisha ya toba, kuishi maisha ya msamaha. Mungu anafungua lango la nyakati. Kwenye kitabu kile cha Mhubiri sura ile ya 3, Sulemani anaandika, anasema kila jambo na wakati wake. Anazungumza juu ya mambo kadha wa kadha ambayo yanafafanua uwepo wa nyakati. Anaposema kuna wakati mtu anaweza akalia, alafu kuna wakati mtu anaweza akacheka. Manake kuna wakati mtu anaweza kafurahi, lakini kuna wakati mtu anaweza kahuzunika, akapitia mazingira ambayo yana maumivu sana, lakini kuna mazingira atapitia ambayo atafurahi sana. Na kwa sababu hiyo ni lango linakuwa limefunguliwa. Ni wakati umesharuhusiwa uweze kufanya kazi. Na kinachofungua ni kichocheo kinachoitwa toba na msamaha. Lakini kwenye udhihirisho wa nguvu za Mungu ni mbinu ya ajabu ambayo Mungu anaiachilia watu waweze kuijua. Bwana Yesu asifiwe. Kama hivi leo sisi wote, mimi na wewe, tukijua ya kwamba toba na msamaha ni mbinu au ni siri Mungu aliyotuwekea kwenye utashi wetu, kwenye uwezo wetu wa kimaamuzi wa kuelewa, kwenye nafsi, kwenye akili zetu, ametuwekea tujue ya kwamba toba na msamaha ni mbinu ya yeye kujidhihirisha kwenye maisha yetu. Kwa nini nimesema inagusa lango la nyakati? Sasa tutaangalia mifano kadha wa kadha ambayo inaonyesha toba na msamaha ni namna gani vinatengeneza udhihirisho wa nguvu za Mungu, ni namna gani vinasimama kuwa vichocheo vya lango la nyakati kufunguliwa kwenye maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kile kitabu cha Luka sura ile ya 15 mstari wa 7, Injili ya Luka 15:17, utagundua kwamba maandiko yanazungumza kwa habari ya huko mbinguni. Anasema huko mbinguni mtu mmoja anapotubu wanashangilia. Huko mbinguni mtu mmoja anapotubu wanashangilia. Unaweza ukashangaa ni jambo la namna gani au ni tendo la namna gani, mtu mmoja kutubu tu, mbingu wote wanashangilia kwenye utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni nini? Tutaangalia maana ya toba, tutaangalia maana ya msamaha, kwa sababu watu wengi huwa wanachanganya. Unapozungumza kwa habari ya toba, anahisi unazungumza kwa habari ya msamaha. Unapozungumza kwa habari ya msamaha, anafikiri labda ni habari za toba. Lakini hivi ni vitu ambavyo vinahusiana, lakini havifanani. Bwana Yesu asifiwe. Unaposema toba, toba ni toba. Unaposema msamaha, msamaha ni msamaha. Vinaenda pamoja, lakini kila kitu kina jambo lake muhimu kule ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaandika toba, toba, msisitizo ulioko kule ndani. Sitakupa maana pana, lakini nataka nikumegee kidogo ili uweze kuelewa. Unaposema kwa habari ya toba, unganisha na ile maana unayoijua. Toba, msisitizo wake ni kugeuka. Unaposema nataka kuomba toba, manake unataka kutuambia kwamba wewe unataka kugeuka. Lakini unapotaka kuomba msamaha au unapozungumza kwa habari ya msamaha, msamaha msisitizo ulioko kule ndani ni kuachilia. Ngoja nirudie namna hii. Kama kuna mtu ambaye yupo kwenye kifungo cha dhambi yoyote ile, inawezekana pengine upo kwenye kifungo cha dhambi ya uzinzi, au pengine ni uuaji, au ni uongo. Ni kifungo tu, tuzungumzie kwa habari ya dhambi. Umefungwa.
Na kwa sababu umefungwa, yako mambo mawili ambayo yako mbele yetu. Iko toba, uko msamaha. Unapozungumza kwa habari ya msamaha, tunazungumza kwa habari ya kwamba yule aliyefungwa kwenye kile kifungo cha dhambi anafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kile kifungo kinamuondoka, dhambi iliyokuwa inamsumbua inamtoka. Tunasema huyu amepokea ule msamaha. Lakini unapozungumza kwa habari ya toba, nimezungumza kwa habari ya kugeuka, maana yake ni yale mazingira ambayo mwanadamu anakuwa anayatengeneza kwa ajili ya kutafuta namna ya yeye kuachiliwa, lakini hajaachiliwa. Kwa hiyo ninaposema mimi nataka kuomba toba mahali hapa, maana yake ninajitahidi kutafuta kutengeneza mazingira ya kuhakikisha kama nilikuwa nazini naacha kuzini. Kama nilikuwa muongo naacha kuongopa. Kama nilikuwa naiba naacha kuiba. Na ninakiri kabisa kwa maneno kwamba nimeacha, na matendo yanaonyesha kwamba nimeacha. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema huyu anaomba toba kwa sababu mkiniangalia kabisa mnaona ziko ishara zinaonyesha nimegeuka. Lakini msamaha unapokuja, msamaha unakuja kuachilia. Unapoachilia unafunguliwa, dhambi ile iliyokuwa inakutesa inaondoka. Maana yake ni nini? Toba inatafuta juhudi ya mtu, lakini msamaha hautafuti juhudi ya mtu. Msamaha ni neema. Neema ya Mungu inaashiriwa wewe usamehewe. Na ndio maana watu wengi wanaotafuta kwa nguvu kusamehe hawawezi kusamehe. Kumsamehe mtu hatutafuti kwa nguvu kusamehe, hatutafuti. Hakuna mwanadamu aliyeumbwa amepewa uwezo wa moja kwa moja peke yake kujitegemea ili asamehe. Hakuna, kwa sababu tendo la kusamehe ni tendo ambalo mwanadamu hajapewa mamlaka nalo, ni neema ya Mungu. Kwa unapozungumza kwa habari ya msamaha, ili ujue kutofautisha, msamaha ni neema, lakini toba ni juhudi ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kuangalia mifano kadha wa kadha hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Labda ngoja niende kwenye kile kitabu cha Waefeso. Kitabu cha Waefeso sura ile ya kwanza mstari wa 17. Waefeso sura ile ya kwanza na mstari wa 17. Biblia inaandika jambo pale. Anasema katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi. Alafu anaendelea anasema masamaha ya dhambi. Katika yeye huyo, kumbuka tulikotoka, udhihirisho wa nguvu za Mungu. Jambo la muhimu tunaoliangalia hapo ni mbinu au siri ambayo inaweza kutusaidia Mungu ajidhihirishe. Tumesema ni toba na msamaha. Tunajenga msingi kwenye toba na msamaha ili mtu aweze kuelewa. Anapoomba msamaha ajue hapa nimeomba msamaha. Anapoomba toba anajua hapa nimeomba toba. Anasema katika yeye huyo, Waefeso 1:8, katika yeye huyo nani? Tunazungumza kwa habari ya Yesu. Anasema kwa damu yake nani? Yesu. Halafu anaendelea anasema tunao ukombozi. Maana yake ni nini? Katika Yesu tumekombolewa. Na kwa sababu katika Yesu tumekombolewa, ukombozi unaozungumziwa hapa, anazungumza kwa habari ya kugeuka. Mtu unaposema amekombolewa, tunazungumza kwa habari ya mtu kuhamishwa kutoka eneo hili kwenda eneo lingine. Na mara nyingi eneo la kwanza linakuwa la maumivu, eneo la pili la furaha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa manake huyu amekombolewa, manake toba ilifanyika pale, msamaha ulifanyika pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mstari huu unalala zaidi kwa ajili ya kutuonyesha msamaha wa Mungu. Nimegusia habari ya toba kwa sababu nimeingizia neno kugeuka. Lakini mstari umelala kutuonyesha Yesu yeye mwenyewe aliingia gharama kuhakikisha tunasamehewa. Kwa tunapata msamaha kwa neema ya kwake, anatukomboa. Lakini ukienda kwenye kile kitabu cha Ufunuo sura ile ya 2 mstari wa 5, anasema basi kumbuka ni wapi ulikoanguka.
Ukatubu, ukafanye matendo yako yale ya kwanza, ukafanye matendo yale ya kwanza. Kumbuka ni wapi ulipoanguka. Alafu anasema ukatubu, ukafanye matendo ya kwanza. Hapa sasa anazungumza kwa habari ya toba vizuri. Wakati yule kwenye Waefeso anazungumza kwa habari ya msamaha, anatuonyesha jinsi gani katika yeye Yesu, kwa damu yake Yesu tumepata ukombozi, masamaha ya dhambi. Kwa manake hakuna mtu ambaye anaweza kujivuna kwamba mimi nimesamehewa na Mungu kwa sababu nina juhudi kubwa sana katika pengine kumtafuta au kuishi maisha matakatifu au msamaha Mungu anatuachilia kwa neema yake. Lakini tukienda kwenye viwango vya kutafuta msamaha kwa kuingia kwenye toba, viwango vya kutafuta msamaha kwa kuingia kwenye toba, ndo hapo sasa anakuambia ni lazima ukumbuke ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukaanza kuyafanya matendo ya kwanza. Maana yake ni nini? Kwenye toba yako mambo manne ya muhimu. Kama unaandika ni vizuri ukaweza kuiandika vizuri ili neno toba lisikupotee, na ujue vizuri uhusiano ulioko kwenye toba na msamaha. Unaposema toba, jambo la kwanza lililoko ndani linalosisitizwa kwenye toba, maana jumla nisema kugeuka, lakini nataka kusema kwamba kwenye toba kinachotafutwa, Mungu anaposema tubuni kupitia kinywa cha Petro, anasema tubuni. Au anapozungumza kwa kinywa cha Yesu mwenyewe anasema tubuni kwa maana ufalme wa Mungu unakaribia. Anazungumza kwa kinywa cha Yohana Mbatizaji anasema tubuni kwa maana ufalme wa Mungu unakaribia. Anapozungumza ile toba anayoitafuta hapa, anatafuta mambo manne muhimu ambayo ni matatu, lakini la nne linatengeneza uhusiano kati ya toba na msamaha. Jambo la kwanza, anazungumza kwa habari ya kutambua dhambi. Mahali popote unaposikia, iwe ni kanisani, iwe ni barabarani, iwe ni nyumbani, iwe ni ofisini, kama yuko mtu ambaye amepewa neema ya Mungu ya kusema mambo ambayo Mungu ameachilia kama maelekezo kwa ajili ya watu walioko kwenye hilo eneo, anaposema Bwana katika haya yanayoendelea kwenye ofisi hii, katika haya yanayoendelea kwenye familia hii, katika haya yanayoendelea kwenye mila, kwenye hiki kijiji ambacho tunaishi, katika haya yanayoendelea kwenye nchi hii ya Tanzania, katika haya yanayoendelea kwenye taifa fulani hilo ambalo unalifuatilia, anazungumza kwa sababu Mungu yuko ndani yake. Anasema Bwana, hapa tunatakiwa tutubu. Maana yake ni nini? Anataka kuzungumza mambo haya manne muhimu. Jambo la kwanza anasema tambua dhambi. Maana yake tambua kosa lililoko kwenye eneo. Unaposema kwa habari ya toba, jambo lingine la muhimu la pili, anataka kukuambia kwamba jutia, jutia. Ni kweli umetambua kosa, lakini hebu nenda hatua ya pili, jutia hicho ulichokitambua kwamba ni kosa. Ingia kwenye uvungu wa moyo wako, sema ya kwamba kweli najutia hiki nilichokifanya. Majuto yanayojitengeneza pale yanadhalisha hatua nyingine ya tatu. Hatua ya tatu ambayo ni ya muhimu sana ni kuacha dhambi hiyo, kuliacha kosa hilo. Manake ni kugeuka. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo, jambo la nne nimesema toba na msamaha ni vitu ambavyo vinatofautiana, lakini vina uhusiano ndani yake. Na kwa sababu hiyo, jambo la nne linatengeneza uhusiano kati ya toba na msamaha. Anasema jambo la nne ni wewe kurudi au kumrudia Bwana Mungu wako. Tunaposema tubu, manake mrudie Bwana Mungu wako. Mungu amekuumba, Mungu ametuumba. Alitupa vitu vya kufanya, alituwekea kusudi, alituwekea maono, ametupa kazi ya kufanya. Na kwa sababu hiyo tunapokosea anasema tubuni, tubuni. Kwa nini? Kwa sababu ufalme wake unakuja. Na kwa sababu ufalme wake unakuja, nini anataka kusema? Anataka kusema ya kwamba unatakiwa ujutie, unatakiwa utambue, inatakiwa ugeuke, uache, inatakiwa uanze kushirikiana naye. Sasa kwenye jambo la nne unaposema kumrudia Mungu, maana yake ni Mungu kukusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unapofika hatua ya kumrudia Mungu, Mungu ndo anapoachilia neema yake ya kukusamehe.
Sijui kama nilichokizungumza kuna mtu amechukua chochote. Kama bado, Mungu akujalie, fuatilia kwa kurudi, kwa kurudi, kwa sababu ni semina ambayo inakuwa ipo mtandaoni. Rudia rudia mara mbili mara tatu, fuatilia ili uelewe toba ni kitu gani, msamaha ni kitu gani. Ni vitu viko pamoja, lakini utendaji kazi wake, toba inaanza, msamaha unafuata. Naweka msisitizo sana. Toba inaanza, inakutaka wewe uweke juhudi yako kutengeneza mazingira ya wewe kutafuta kwa kweli kubadilika. Lakini msamaha unakuja kwa kufuatana na kwamba umetafuta sana na Mungu kwa sababu ya neema yake. Sasa sio kwa sababu umetafuta tu kwamba umetafuta, kwa sababu ya neema yake anatambua na udhaifu wetu. Na kwa sababu anatambua na udhaifu wetu, basi huwa kawaida yake anajishughulisha sana na mambo yetu, na ameshaturuhusu kwamba haja zetu na zijulikane kwake. Unapomwendea na hizo hoja, basi anaachilia neema yake, unasamehewa. Ukishasamehewa kwenye jambo lolote lililokuwa linakusumbua, jambo lolote ambalo unaona linakusumbua, ukishapewa msamaha, maanake dhambi imeondoka. Kitu gani kinatokea? Nimesema toba na msamaha ni vichocheo vinavyofungua yale makomeo, linafungua lile kufuri, linafungua lile geti, inafungua ule mlango wa nyakati mpya kwenye maisha yako kufunuliwa. Nyakati mpya haiwezi kufunuliwa, ni lazima udhihirisho wa Mungu uje. Udhihirisho wa Mungu ili uje, unakutaka wewe uwe mtu wa kuishi maisha ya toba na msamaha. Tutaangalia mifano michache hapa tuone ni namna gani maisha ya toba na msamaha yanaweza yakaachilia udhihirisho wa nguvu za Mungu, na ni kwa namna gani yanaweza kuwa sababu ya msimu mpya kufunguka au nyakati mpya kufunguka kwenye maisha ya mwanadamu. Nikumbushe, tuko mwaka 2026, ni mwezi wa kwanza, tuko kwenye nyakati, kwenye msimu mwingine kwa wakati ni 2026, tulitoka 25. Manake liko lango ambalo linatakiwa lifunguliwe. Unatafuta Mungu ajidhihirishe kwenye maisha yako. Liko lango linatakiwa lifunguliwe. Na ili lango hilo lifunguliwe, maanake lazima uguse toba, ili eneo la toba na msamaha uliguse. Kuna watu ambao tulikuwa pamoja kwenye siku ya ufunguzi wa mwaka mpya. Tulijifunza kwa habari ya kumaliza mwaka kwa kusameheana. Kwa sababu hii ni mbinu ya ajabu ambayo inaweza ikakusaidia. Kule nimesema inachochea kufungua msimu mpya au nyakati mpya. Inaweza ikakusaidia kufunga au kufungua. Unaweza ukawa kwenye maisha ya nyakati ngumu alafu hutaki kumaliza mwaka kwa toba na msamaha. Cheki kinachotokea. Unavuka kwenda mwaka mwingine, lango la msimu mpya haujalifungua, au lango la nyakati mpya haujalifungua. Ko ulikuwa 2025 mtu mwenye huzuni, mwenye hasira, mwenye mashaka, mwenye manunguniko, mwenye taabu. Sasa unamaliza mwaka, watu wengi umewaweka moyoni, hutaki kuwaachilia, hutaki kuwasamehe, umewajaza tu huku, unasema mimi nina hasira sana, hawanijui kabisa. Pengine ni kwenye familia, unasema yani hawa kwenye familia hawanijui, au wananiona pengine ni mdogo, au hawanijui kwamba mimi ndio mkubwa. Umewajaza huku moyoni. Au ni kazini, unasema hawajui kwamba mimi nina cheo, kwamba ninaweza nikaamua hivi. Umewajaza huko, unasema watajijua wenyewe, siwezi kuwasamehe, wanapita kwenye anga zangu, siwezi kuwasamehe. Au ni mahali kwenye kampuni ya kwako uliyoianzisha, ni wafanyakazi wako, hutaki kuwasamehe, wamepishana na wewe kwenye eneo fulani, unasema hawanijui, hawanijui. Kumbe Mungu aliwakusudia ili walete mabadiliko kwenye msimu unaokuja, lakini umeweka kizuizi, hawezi kuleta mabadiliko. Kwa hiyo hii ni mbinu ambayo natamani uweze kuijua na kuidaka vizuri kusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuangalie mifano. Tuangalie mifano. Ni kwa namna gani kwenye maisha haya tulio nayo, ni kwa namna gani kwenye maisha haya tulio nayo toba na msamaha vinaweza vikaachilia udhihirisho wa nguvu za Mungu kwenye eneo, na ni namna gani zinaweza vikafungua lango la nyakati mpya. Mfano wa kwanza, tuangalie maisha ya mtu ambaye anaitwa mwana mpotevu. Tuangalie maisha ya mtu ambaye anaitwa mwana mpotevu. Kitabu kile cha Luka, Injili ile ya Luka, Injili ya Luka sura ile ya 15. Nitasoma kidogo hapa, mengine tutakuwa tunakumbushana. Injili ya Luka sura ile ya 15. Nitasoma hapa, twende pamoja. Sura ile ya 15 mstari wa 11 mpaka 32. Lakini tutaishia hata 24 pale, au tutasoma mambo machache pale ili tuweze kujua huyu mwana mpotevu ni kwa namna gani maisha yake yanaweza akatufundisha udhihirisho wa nguvu za Mungu. Ni kwa namna gani anaweza kutufundisha lango la nyakati kufunguliwa kwenye maisha tuliyo nayo. Kitabu kile cha Luka 15 ile 11, Biblia inasema, akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akawagawia vitu vyake. Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali. Akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile. Yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokuwa wanakula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwanao tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, nileteeni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi. Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa na amefufuka, alikuwa amepotea na ameonekana. Wakaanza kushangilia. Bwana Yesu asifiwe. Tunazungumza kwa habari ya mfano wa kwanza, na huu mfano unamlenga mtu mmoja anaitwa mwana mpotevu, ambaye ametoka kwa familia ya mzazi au wazazi ambao walikuwa na wana wawili. Mwana mpotevu alikuwa ni mtoto ambaye ni mdogo, afu alikuwepo mkubwa. Lakini huyu mwana mpotevu kabla hata baba yake kufa, akatafuta apewe urithi, apewe cha kwake, kama vijana wa siku hizi au watu tulioko ulimwenguni sasa au walioko kwenye kizazi hiki, wanapoona mzazi anachelewa kufa na ana mali nyingi, wanaanza kutafuta kila namna, aidha kuhakikisha baba anakufa mapema, au wanatafuta kila namna ya kumtaifisha baba yao ili angalau wapate urithi kwenye kile anachokimiliki baba yao. Kwa wakati mwingine wanamwendea kwa kutaka au kwa kuomba, au wakati mwingine wanataka kabisa kuyamaliza maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu mwana mpotevu alimwendea baba, baba nataka unigawie, na baba akamgawia. Alipomgawia, Biblia tuliyoisoma hapa, kama unavyosoma na wewe ukiwa nyumbani, inatuambia kwamba alipewa, na alipopewa akakusanya kila kitu, akaona pale hawezi kuishi, akaenda nchi ya mbali kuishi. Biblia inasema alikoenda kuishi huko alitumia mali kwa anasa, alitumia kwenye uasherati. Wasiojua maana ya uasherati, uasherati ni neno pana linalochukua mjumuisho wa mambo yanayobeba tabia mbaya ambayo hayaendani na maadili kwenye nchi, maadili pengine kwenye neno la Mungu. Tuzungumze kwenye neno la Mungu. Uasherati ambayo inalenga kwenye kitu gani? Kuna kitu kinaitwa uzinzi. Bwana asifiwe. Uzinzi iko ndani ya uasherati. Ndio maana watu wengine wanaweza wakapata shida, nafikiri akisema uzinzi ndio huo huo uasherati au hivi. Hapana. Kwa sababu unapozungumza kwa habari ya uzinzi ni watu ambao wameoana. Mmoja wapo anatoka nje ya ndoa. Kama ni mwanaume anaenda kuchukua mwanamke mwingine huko nje ambaye hana mume, pengine au hana mke. Anaenda kutoka naye huko nje, lakini ana ndoa huku ndani. Tunasema huyu ni mzinzi, mzinifu. Lakini unapozungumza kwa habari ya uasherati ni neno pana ambalo hata uzinzi unaingia kule ndani. Kama ulikuwa hujaelewa, elewa leo. Nini manake? Nataka kuweka msisitizo kwamba hata mtu yule ambaye anaangalia picha za ambazo watu hawajavaa nguo, wako wazi, anaangalia zile picha, anazitazama, zinamuamsha hisia ndani yake, yule mtu anafanya uasherati, hafanyi uzinzi yule. Kumbuka hilo, litakusaidia kama mfano. Hafanyi uzinzi, ila anafanya uasherati, kwa sababu uasherati unachukua matendo yote ambayo yanaenda kinyume na Mungu kwenye eneo hili. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo huyu jamaa alitapanya mali kwenye uasherati. Maana alifanya mambo mengi ikiwepo na vitu gani? Inawezekana pengine hata kuangalia hizi picha kama kulikuwa na teknolojia hiyo, au kushiriki ngono zembe mahali popote alikuwa akifanya, anagawa na pesa. Biblia inasema nini juu ya udhihirisho wa nguvu za Mungu? Kwa sababu Mungu huwa wakati mwingine anawatafuta watu ambao wapo katika shida na katika namna zote mbalimbali, kwenye matope, kwenye mashimo, huwa anapita anawatafuta. Biblia inaandika hapa, kama ulikuwa pamoja na mimi tulipokuwa tunasoma hapa, inasema alipozingatia moyoni mwake. Wapi alizingatia? Moyoni mwake. Alipozingatia alisema haiwezekani, nyumbani kwa baba chakula cha kutosha kipo, mimi huku nateseka. Lazima niende kwa baba, niende nikaombe msamaha. Sasa unaweza ukaangalia, alienda kuomba msamaha. Alipofika kule akajitengeneza, nikifika kule akasema nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwanao tena, nifanye kuwa mmoja wa watumishi wako. Ndio msamaha aliokuwa anautengeneza kwamba ataenda kuomba kwa namna hiyo kwa baba yake, pengine pasipo kujua ya kwamba msamaha ni neema ya Mungu inayoachiliwa. Ilitakiwa atengeneze mazingira ya toba, atengeneze mazingira kama nilivyofundisha huku, mazingira ya toba. Lakini yeye akatengeneza mazingira haya. Haya haikuwa mazingira ya toba yenyewe tunaoitafuta. Tukienda huko mbele mifano mingine tutaelewa mazingira ya toba. Ukitaka kutengeneza utengenezeje? Kwa sababu kwa mwana mpotevu nikikwambia mazingira ya toba unaweza usielewe. Alizungumza hivi kwa sababu msisitizo wa toba, kama unakumbuka kwenye mambo yale manne niliyokutajia, msisitizo wa toba inatafuta wewe ugeuke, inatafuta wewe uache kile kitu kingine, urudi kwenye nafasi yako. Huyu sasa anasema moyoni mwake, anasema kwa kweli mimi acha niende kwa baba yangu. Nikienda kule kwa baba yangu nitamwambia kwamba baba nisamee mimi hivi na hivi. Lakini kule mwishoni anasema nitamwambia kwamba nifanye kuwa mtumishi wako. Toba haiko hivyo. Kumbuka hilo, sijui ukasahau. Toba haiko hivyo. Msisitizo wa toba ni wewe kurudi kwenye nafasi. Kama ulikuwa mtoto umekosea, unapoenda kuomba toba unarudi kwenye nafasi ya utoto wako. Ukimkosea Mungu naomba toba, unarudi kwenye nafasi ya wewe kuitwa mwana wa Mungu tu, haijalishi umefanya. Hii toba ni kwamba lazima ujue narudi kwenye nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama unarudi kwenye nafasi, ni nini maana yake? Omba toba, alafu badilika, alafu songa mbele. Sasa huyo anasema nifanye kuwa mtumishi, na baba yake kwa sababu ya neema ya Mungu akamsamehe, maisha mengine yakaendelea. Kitu gani kinachoonekana hapa? Udhihirisho wa nguvu ya Mungu juu ya neema iliyoko kwenye msamaha ilipita ndani ya toba ya huu msamaha uliokuwa unatafutwa hapa, ilipita kule ndani. Huyu bwana akasamehewa, lakini lango la nyakati likafunguliwa. Unasema kivipi? Ile familia ilikuwa kwenye majuto, Yule baba ukiangalia jinsi alivyokuwa inavyoonyesha ni kwamba alikuwa anajutia sana mtoto wake kwamba amekufa. Anasema alishakufa, amefufuka, alipotea, amerudi. Maanake ile familia ilikuwa kwenye maumivu makubwa ya kwamba mtoto, tulikuwa na mtoto lakini ameshapotea, tumuoni, kwa mtoto ameshakufa au hivi, wanaumia. Lakini mtoto anaporudi, kwa sababu ya mazingira aliyokuwa ameyatengeneza ya kutafuta toba au kutafuta msamaha, msimu mpya unakuja. Kwa namna gani? Nyakati zinafunguliwa mpya za wao kufurahi. Ndio maana huku mwishoni anasema wakaanza kushangilia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hii ni namna ambavyo udhihirisho wa nguvu za Mungu kwenye msamaha, jinsi Mungu anavyojidhihirisha. Anaweza akatengeneza maisha mapya kabisa. Ulikuwa kwenye masikitiko, maumivu, anaondoa, alafu ghafla unafurahi na wazazi wako, unafurahi na familia. Bwana Yesu asifiwe. Mfano wa pili, wale ambao wanasoma maandiko watagundua kuna mtu ambaye anaitwa tunawaita wale watu wa taifa la Ninawi. Kitabu cha Yona sura ile ya 3 mstari wa 5 mpaka wa 10. Kwa sababu ya muda sitasoma, lakini nataka niseme kitabu cha Yona ni kifupi sana, ukipata muda kisome. Biblia inaandika juu ya watu wa taifa la Ninawi kwamba watu wale, lile taifa lilikuwa ni taifa lina nguvu, watu wake pia wana maendeleo yao, lakini walitoka kwenye nafasi ya kukaa kwenye nafasi ya Mungu, kuwa watu ambao wanapendeza mbele za Mungu ya macho yake, wakawa wanafanya vitu ambavyo havifai mbele za Mungu. Mungu alipoona akamtuma Yona ili aende akapige injili kule, ili angalau pengine wanaweza wakasamehewa au angalau wanaweza wakahukumiwa. Lakini Biblia inaandika juu ya hawa watu wa Ninawi. Ukisoma ile, ngoja nisome kidogo kitabu cha Yona. Kitabu cha Yona. Kitabu cha Yona tuangalie kidogo. Ukiangalia pale mstari wa 5 na ule wa 10, Biblia inaandika jambo pale. Nisome kidogo tu jambo moja hapa kwenye mstari wa 10. Anasema Mungu akaona matendo yao ya kuwa wameiacha njia yao mbaya, basi Mungu akaligairi neno lile baya ambalo alisema atawatenda asilitende. Maana yake ni nini? Ni kwamba watu wa taifa la Ninawi ni watu ambao walikuwa wakiishi maisha ambayo hayampendezi Mungu. Kama ilivyo hivi leo, watu wengi wanaishi maisha ambayo hayampendezi Mungu. Lakini hao watu wa taifa la Ninawi, mbiu ilipopigwa ya Yona ambayo Mungu alimwachilia kwamba ipige ile mbiu, kwamba jamani, hasira ya Mungu inakuja, na kwa sababu hiyo kama mtakuwa tayari tubuni, kwa sababu Mungu anakuja na ghadhabu yake, mtakufa, mtaangamia. Mfalme wa lile taifa la Ninawi aliposikia, Biblia inazungumza kitu pale kwamba aliposikia, Biblia inasema naye akapiga mbiu akatangaza habari katika mji wa Ninawi, ile mstari wa 7 sura ya 3. Akatangaza kwenye mji wa Ninawi akasema, kwa amri ya mfalme na wakuu wake kusema, mwanadamu asionje kitu, wala mnyama, wala makundi ya ng'ombe, wala makundi ya kondoo, wasile wala wasinywe maji, bali na wafunikwe nguo za magunia, mwanadamu na mnyama pia. Nao wakamlilia Mungu kwa nguvu, naam, na wakageuka, kila mtu akaache njia yake mbaya. Wageuke, kila mtu aache njia yake mbaya na udhalimu uliomo mikononi mwake. Ni nani ajuaye kwamba Mungu hatageuka na kugairi na kuacha hasira yake kali ili msiangamizwe? Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mfalme anazungumza. Anasema ni kweli tumesikia mbiu, lakini iko siri ya ajabu ya udhihirisho wa nguvu za Mungu. Inawezekana pengine mfalme alifunuliwa, hatuwezi jua, Biblia ituambie hapa. Inawezekana alifunuliwa hii siri au hii mbinu ya kwamba toba na msamaha ni mbinu ya udhihirisho wa nguvu za Mungu kwenye maisha ya mtu. Mfalme akasemeje? Akasema, hey, jamani, pigeni mbiu. Mbiu ikapigwa. Akasema kila mtu kwenye taifa langu. Yeye mwenyewe Biblia inasema akavaa nguo za magunia, na wengine na wengine na wengine, mpaka wakuu waliokuwemo mle wote. Manake wakaanza kuomba toba, Kwa nini nasema wakaanza kuomba toba? Biblia ikasema mfalme akasema tufunge, hakuna kula, hakuna kunywa, na inatakiwa tugeuke. Anaposema tugeuke, anasema inatakiwa tutubu. Alafu anazungumza huko, anasema inatakiwa tuziache njia mbaya, tuone ni kwa namna gani kama kweli huyu Mungu hatagairi hasira yake. Ndivyo anavyosema mfalme. Ni mbinu ya ajabu ambayo aligundua. Ni sawa na hivi leo wewe ukigundua kwamba toba na msamaha ni mbinu ya kukusaidia kutafuta udhihirisho wa nguvu za Mungu, unaweza ukaitumia na Mungu akadhihirika kwenye maisha ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Unasema ni kwa namna gani inafungua lango la msimu mpya au lango la nyakati mpya? Biblia inasema hivi, wale watu walikuwa kwenye mazingira ya anasa. Unapokuwa kwenye mazingira ya anasa, maanake unakuwa umefungwa kwenye kifungo cha dhambi. Kwa walikuwa wamefungwa, wapo kwenye mateso, wengine pasipo kujua. Kwa walikuwa kwenye maisha magumu. Lakini waliposikia mbiu, maisha yaliongezeka kuwa magumu. Kwa nini? Kwa sababu wamesikia ni kama taarifa za utisho kwamba tunaangamizwa. Tupo kwenye kifungo lakini bado tunaenda kuangamizwa. Walikuwa wakipata shida. Cheki kinachotokea. Msimu mpya au nyakati mpya inafunguliwa kwa kichocheo cha toba na msamaha. Wakasema tuombe toba. Unasema msimu mpya au nyakati mpya imefunguliweje? Imefunguliwa Mungu alipoachilia msamaha. Biblia inaandika kwamba akagairi, maana yake wakasamehewa dhambi, wakatoka kwenye vile vifungo. Jambo la kwanza. Jambo la pili, wakajikuta wanaishi kwa furaha. Kama walikuwa hawapendi watumishi wa Mungu, maana walikuwa wanawaua watumishi wa Mungu. Ndio maana Yona alikuwa mtumishi wa Mungu mzuri, kumbuka hilo. Kafuatilia hata historia. Alikuwa mtumishi mzuri wa Mungu, lakini maandiko anasema alikuwa anakimbia uso wa Mungu, anamkimbia Mungu. Sio kwamba alikuwa anamkimbia hataki kutumika. Alikuwa anakimbia ni kwa sababu anajua lile taifa la watu wa Ninawi wanaua watumishi, wanaua watu wanaomtaja Mungu, kwa anaogopa kwenda kuuawa kule. Kama ilivyo leo, wewe wakikwambia nenda kwenye taifa ambalo wanachinja wanaotangaza kwa habari za Mungu, unashangaa watu wengi wanaweza kurudi nyuma kwamba nani ataenda huko? Alienda fulani amechinjwa kichwa, anasema na wewe nenda. Hakuna, unakuta mtu anarudi nyuma. Ndio kilichotokea kwa Yona, lakini alikuwa mtumishi mzuri. Nini kinatokea? Nyakati mpya zikafunguliwa kwenye lile taifa, wakawa ni watu ambao wanampendeza Mungu na Mungu akawasamehe. Bwana Yesu asifiwe. Nini nataka kusisitiza? Udhihirisho wa nguvu za Mungu unafunguliwa na toba na msamaha kwenye maisha ya mtu. Unafungua lango la nyakati mpya. Mfano mwingine wa tatu, kuna watu wanaitwa wahalifu pale msalabani. Hawa wahalifu pale msalabani, sasa kidogo tu, ile Luka 23 42 43, ukianzia 40 pale utaenda vizuri, lakini 23 42 43, wale wahalifu pale msalabani, kama umefuatilia maandiko, kama hujafuatilia kasome, kama huwezi ukasoma kaangalia hata ile wale waigizaji walioigiza yale maisha ya Yesu, utaona watu wamewekwa msalabani pale. Mmoja anazungumza kwa habari ya kukejeli juu ya nafasi ya Mungu kwenye maisha ya Kristo Yesu. Mwingine anatafuta kuweka usawa wa mazingira ya ikiwezekana kama msamaha unaweza ukatokea, utokee kwenye maisha yake. Huyu ndo ambaye tunamtazama kwenye 23 42 43. Anasema ya kwamba nikumbuke kwenye ule ufalme wako utakapoenda, nikumbuke angalau. Nini maana yake? Anataka kusema kwamba anatafuta, anaomba msamaha kwa Mungu, anaomba msamaha kwa sababu anajua nini? Sijui ni ufunuo namna gani ulimkuta pale pale msalabani, pengine kwa sababu alikuwa karibu na uwepo wa Mungu pale, akapata ufunuo kwamba siri ya ajabu ya Mungu kujidhihirisha kwenye kifungo nilichopo, kwa sababu pale alikuwa kwenye kifungo cha ajabu, amefungwa kama watu walivyo, unakuta amefungwa, amebanwa. Sasa amebanwa pale, anasema lakini kwa kubana kwangu ninajua udhihirisho wa nguvu za Mungu upo kwenye msamaha. Akaomba msamaha. Akasema mimi najua kabisa kwamba mimi nimehukumiwa kwa makosa yangu. Akatambua kosa. Kwa makosa yangu, ndugu yangu wewe usimkufuru huyu. Sisi tumehukumiwa ni sawa, kwa sababu ndio mazingira yetu tulikuwa tunafanya, huyu sio hivyo. Bwana nikumbuke. Na Yesu akasema leo hii utakuwa pamoja na mimi peponi. Nini maana yake? Udhihirisho wa nguvu za Mungu kwenye toba na msamaha umeonekana kwa maisha ya huyu mhalifu msalabani. Umeonekana kwa namna gani? Mungu amejidhihirisha, ameonekana kwa kumwambia wazi wazi utakuwa pamoja nami.
Lakini si tu kwa kumwambia waziwazi, imejidhihirisha kwa kumbadilishia msimu kwenye maisha yake, kumbadilishia nyakati, kwamba ulikuwa kwenye nyakati za mateso na kupeleka kwenye nyakati za kuburudishwa. Unasema naburudishwa vipi? Matendo ya Mitume sura ile ya 3 mstari wa 19 anasema tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe zipate kuja nyakati za kuburudishwa, kwa sababu Yesu yupo. Yesu ndio yule alikuwa pale msalabani, kumbuka hilo. Yule mfungwa mpaka hivi leo, yule mhalifu tunakumbuka mpaka hivi leo kwamba yule tutamkuta huko kama tutapata bahati ya kwenda huko. Tukiishi maisha mazuri hapa ulimwenguni tutamkuta. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine, mfano mwingine wa mtu anaitwa Petro. Mfano wa nne, Petro. Petro, Biblia inaandika kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 26. Inazungumza kwa habari ya maisha ya huyu mtu anaitwa Petro, kwamba alimkana Yesu mara tatu. Ukipata muda nenda kasome. Alimkana Yesu mara tatu na Yesu alishamwambia. Lakini maisha ya Petro na kumkana Yesu mara tatu yanawezeje kuleta udhihirisho wa nguvu za Mungu? Sasa nini nataka kusema kwenye hii Petro? Ukisoma kwenye hicho kitabu ambacho tumekiangalia, utagundua ya kwamba udhihirisho wa nguvu za Mungu, udhihirisho wa nguvu za Mungu kwenye maisha ya huyu mtu ambaye anaitwa Petro, kwa kutumia hii mbinu ya ajabu ya toba na msamaha, lakini ni namna gani ilichochea kufungua lango la nyakati mpya? Unakuja kugundua kwamba Biblia inaandika na kwambia huyu bwana Petro alivyomkana Yesu mara tatu, baada tu ya jogoo kuwika, akakumbuka kile alichoambiwa na Yesu kwamba utanikana mara tatu. Biblia inasema alipogundua aliingia kuomba toba, naomba asamehewe kwa Mungu juu ya yale ambayo alikuwa anayadhani anayaweza, kumbe hayawezi, na kweli amemkana mara tatu. Biblia inasema aliomba kwa majonzi kabisa, maumivu ndani yake. Wale walioangalia ile CD ambao wamecheza maisha ya Yesu, unakuja kuona kwamba analia kabisa. Wanaonyesha ni ishara gani ya maumivu ambayo alikuwa nayo ndani yake huyu bwana Petro. Machozi, analia, anaumia. Nini nataka kusema? Nataka kusema kile kilichokuwa kinatokea alivyokuwa anataka apatiwe ule msamaha, ilikuwa ni siri ya ajabu ambayo sijui ni nani alimwambia kwa ule wakati. Nilipokuwa nasoma hii kifungu nikagundua kwamba inawezekana kwa sababu aliombewa na Yesu mwenyewe, amwambia na kuombea, lakini utakapoongoka waimarishe na ndugu zako. Inawezekana yale maombi ndio yaliyomsaidia hata kurudi haraka, maana hakuchelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yalimsaidia akajikuta ameingia nyakati mpya, lango la nyakati mpya limefunguka kwa toba na msamaha. Udhihirisho wa Mungu ulitokea pale. Kwa hata wewe kwenye maisha yako inawezekana umepishana na Mungu mahali. Toba na msamaha ni mbinu ya ajabu ya kusaidia udhihirisho wa Mungu utokee. Kuna mtu anaitwa mtoza ushuru. Aliwahi ambatana siku moja na Mfarisayo. Wanaenda kuomba, wanaomba, wanaomba kwenye eneo moja. Biblia inasema yule Mfarisayo alikuwa anaomba maombi ya kujigamba kabisa. Lakini mtoza ushuru alienda mbele za Mungu kwa unyenyekevu, anaomba angalau kwa uchafu ambao anaufanya asamewe. Alitumia mbinu hii, sijui alijua wapi hii mbinu ya kwenda mbele za Mungu na kuomba apate msamaha. Alafu Mungu anaposikia na kuachilia neema yake ya msamaha, kule kwenye lango la nyakati kunafunguliwa kitu kipya, maisha mapya yanatokea. Biblia inasema aliondoka akiwa mwenye haki, amesamehewa. Kasome Luka 18:13 utaona habari za mtoza ushuru. Kwa hiyo kuna mtu anaitwa Mfalme Daudi. Zaburi ya 51 ni zaburi moja nzuri, na tutaishia kwenye huu mfano ambayo ukipata nafasi kaisome. Zaburi anaimba wimbo ambao ndani yake unatuonyesha kiwango cha maumivu aliyokuwa nayo kwenye moyo wake, maumivu yanayompa sababu ya kujua ni kwa kiwango gani Amemkathirisha Mungu, amemfanyia Mungu dhambi. Ni kwa kiwango gani anajutia? Ni kwa kiwango gani anaonyesha utayari wa mabadiliko? Ni kwa kiwango gani anatafuta kurudiana na Mungu, waanze safari ya uhusiano? Unaweza ukaangalia, kasome Zaburi ya 51. Ni toba ya ajabu sana inafanyika pale. Kama hujawahi kuomba maombi ya toba, kasome. Yani yale ni mfano tosha utakao kusaidia Zaburi ya 51. Nini nataka kusema? Inawezekana, na ninazungumza kwa habari ya ngazi mbalimbali za maisha. Tunaenda kumaliza, naenda kuomba. Nazungumza kwa habari ya ngazi mbalimbali za maisha. Ikumbukwe hii ni siku yetu ya pili, na somo letu linazungumza kwa habari ya udhihirisho wa nguvu za Mungu. Na kwenye siku ya kwanza nilisema msisitizo wake mkubwa ni kwa habari ya watu wamjue Mungu, watu wamwamini Mungu, watu wamche Mungu, watafute kuishi maisha matakatifu. Na hatuwezi tukaishi hayo maisha pasipo udhihirisho wa nguvu za Mungu, na hatuwezi tukamdhihirisha Mungu kwenye maisha yetu kwamba ajidhihirishe. Ni lazima tumtafute kwa mbinu ya kwanza. Mbinu ya pili, toba na msamaha, tuwe watu wepesi. Inawezekana kuna mtu ambaye ananifuatilia siku hii ya leo sio mtu mwepesi wa kuomba toba hata akikosea mbele za Mungu. Mwingine sio mwepesi wa kuomba msamaha kwa watu hata anapowakosea. Anakosea, anapotezea tu, anapotezea tu. Anasema mimi sijali, yani achana nao. Kwanza hawanisaidii chochote. Hataki kuomba toba na anakosea. Inawezekana ni wewe unakosewa, lakini hautaki kuachilia kuwasamehe wenzako, hutaki kabisa. Sasa watajijua wenyewe. Si wameamua, wamenikorofisha, watajua wenyewe. Kwanza si mimi ndio nilikuwa nawasaidia, sasa wamenivuruga. Sasa na mimi siwatazami tena, kwanza siwasamei. Inawezekana na hili somo linaenda kwenye ngazi ya taifa, kwenye mataifa. Taifa kwa taifa linakinzana. Hili linaamua tu kwamba hatuwasamei, watajijua wenyewe, kwanza walikuwa wanatutegemea. Inawezekana ni ngazi ya taifa kwenye uongozi wa nchi, inawezekana ni ngazi ya ukoo. Kwenye ukoo kuna mtu ambaye yeye mwenyewe ukimvuruga tu, yani inajulikana kwamba yeye ana hasira. Kwa sababu hii vitu vya kutokuwa na mtu mwepesi wa toba au wa msamaha, nini kinatokea kule ndani kinachojengeka? Unaweza ukajikuta unakuwa mtu wa kulialia. Inawezekana ukawa ni mtu wa hasira nyingi kwenye maisha yako. Inawezekana ukawa ni mtu wa vinyongo sana. Inawezekana ukawa ni mtu mwenye machuki, una chuki nyingi sana. Inawezekana ukawa ni mtu mwenye manunguniko sana. Inawezekana ukawa ni mtu mwenye masikitiko kwenye maisha. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako hakuna toba, hakuna msamaha. Na hiyo ni mbinu ya Mungu ajidhihirishe kwa namna hiyo. Mungu hadhihiriki kabisa, lakini unataka Mungu ajidhihirishe. Sasa ni kitu ambacho hakiwezekani. Leo tunaenda kuomba pamoja siku hii ya leo ili Mungu aweze kwa mbinu ya toba na msamaha. Tukiomba pamoja hapa na wewe ukaanza kuyaishi maisha ya toba na msamaha kwa hii mbinu, uwe na hakika kwa imani kwamba Mungu atajidhihirisha kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu atajidhihirisha kwako kwa sababu hakuna utakachokifanya pasipo toba. Unaweza ukasema nitamuomba Mungu toba, wakati hutaki hata kuomba msamaha kwa watu uliowakosea, hutaki kuwasamehe ambao wamekukosea. Ukienda mbele za Mungu, cha kwanza ni toba, cha pili ni msamaha. Na kwenye toba kuna matengenezo. Na Mungu anasema usimuendee yeye kumuomba toba kule ili akusamee. Ni lazima upatane na mshtaki wako. Kama kuna mtu ambaye umekorofishana naye, umevurugana naye, umefanya nini, umemkosea, amekukosea, ni lazima mpatane. Mkishapatana, anasema patana na mshtaki wako kabla hata haujalipa ile senti, ili Mungu atusaidie. Ugeuke, tugeuke kwa pamoja. Mungu, asante kwa ajili ya neema hii ya siku ya leo. Ni neema iliyoje. Asante kwa ajili ya utukufu wako. Mahali hapa ninakushukuru, ninakutukuza, ninasema asante kwa ajili ya makumi ya watu na maelfu ya watu ambao Mungu wanafuatilia, ambao wanasema wako tayari kwa ajili ya kuitumia hii mbinu ya toba na msamaha ili waweze kuona ule udhihirisho wa nguvu zako kwenye maisha yao, wanapokuwa wanatumika, wanapokuwa wanafanya kazi, wanapokuwa mahali popote wanapita, uweze kudhihirika. Mungu, ninaomba nawaweka mikononi mwako, nikiomba toba juu ya mambo mbalimbali ambayo Mungu ameyafanya, ambayo hayapendezi machoni pako, ambayo tumefanya hayapendezi machoni pako. Mungu, ninaomba toba ili Mungu tusaidie, tujute, nasi tunajuta mbele zako ya kwamba hakika tumekukosea, na watoto wako Nafasi ya kujuta huko wanakonisikiliza, ya kwamba kweli kabisa wanajuta na waweze kugeuka kabisa. E Mungu wasaidie, maana matengenezo ni muhimu. E Mungu, ninaomba wasaidie huko waliko, mahali popote wanaponisikiliza, ambapo Mungu wako tayari kwa ajili ya mabadiliko. E Mfalme Mungu uliye mkuu sana, na waweka mikononi mwako, kwenye taifa lile, kwenye taifa hili Tanzania, kwenye nyumba ile, kwenye mahali hapa, kwenye ibada. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, kwenye familia ile. E Mungu, katika jina la Yesu, kumbuka ile familia. Mungu, kuna mtu anaowasumbua. E Mungu, si mtu wa toba, si mtu wa msamaha, ni mtu mwenye mahasira mengi, ni mkorofi, ni mwenye manunguniko, hata hapatani na wengine, amekuwa mgomvi hata kwenye vikao, ni kwa sababu hana hii mbinu ya msamaha. E Mungu, msaidie, mjalie, saidia ile familia, saidia ile ofisi, saidia lile eneo, saidia lile taifa, katika jina la Yesu. Kama kuna vifungo ambavyo ni vya kifamilia, Mungu vipate kuondoka. Kama kuna vifungo ambavyo ni vya kieneo, kwa yale malango ya eneo yamefunguliwa, vifungo vimefunga maisha, Mungu vipate kufunguliwa. E Mungu, katika jina la Yesu, lango lile la mbinguni katika ulimwengu wa roho likafunguke, na maji yako ya baraka na lile wingu lako ambalo Mungu litakuja na uvuli wako ambao utaweza kuweka ulinzi kwenye maisha, Mungu ukafunguke, ili Mungu kuwasaidia katika jina la Yesu. Nguvu za giza zisipate nafasi kwenye maisha yao kwa ajili ya kuanzia siku ya leo na kuendelea, zisipate nafasi. Na kemea na kataa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Na utisho wako Mungu ukaonekane, na udhihirisho wako ukaonekane, Mungu ukaonekane, Mungu ukaonekane, Mungu ukaonekane, Mungu katika jina la Yesu, ukawe wazi, ukajifunue, ukawe nguvu zako zikaonekane, kama ulivyojidhihirisha kwa Musa, kwa Daudi, kwa yule ambaye Mungu alikuwa ni mwenye makosa pale msalabani, kwa yule ambaye alikuwa mtoza ushuru, kwa yule ambaye ni Petro. E Mungu, kwa yule mwana mpotevu. E Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, simama peke yako na utusaidie. Asante kwa ajili ya watu wa vyombo ambao Mungu anaweka mitambo, ambao Mungu uko pamoja nao na unawatia nguvu. Asante kwa ajili yangu pia, kwa ajili ya utumishi na kwa ajili ya kazi ambayo Mungu umeniwezesha. Nimesema siku ya leo, mahali ambapo nimepunguza, Mungu naomba unirehemu. Mahali ambapo nimezidisha, Mungu naomba unirehemu. Mahali ambapo tumeenda sambamba, Mungu ni mtaji mkubwa sana kwa Bwana Yesu. Pokea sifa nami nakurudishia katika jina la Yesu. Tukumbuke e Mungu kwa ajili ya maandalizi ya siku ya tatu ambayo Mungu tutaendelea na semina hii. E Mungu, ninakushukuru kwa sifa na utukufu na kwa mamlaka na heshima. Amen. Mungu akubariki sana. Karibu tena kwa ajili ya siku ya tatu. Amen.